Unavyoviona hapa katika macho ya mwili, chanzo chake ni rohoni. Na ili kusudi tuweze kufanikiwa, tuweze kushinda kwa kila jambo ambalo tunafanya, ni lazima tuishi rohoni, tuwe watu wa rohoni, mwili ufate mambo ya rohoni, maamuzi yetu yote yatoke wapi? Yatoke rohoni. Na kwa nini nataka kuzungumza hivi? Nikisoma Biblia naona kwamba kuna mambo mengi ambayo bado hatujayamiliki kama waumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujayamiliki kama nini? Waumini. Ahadi zetu ambazo ziko kwenye Biblia bado tunazisoma lakini hatuziishi. Kuna mtu ananielewa? Bado hatufanye nini? Hatuziishi. Ili kusudi tuziishi, ni lazima turudi katika ule uumbaji wa Mungu alivyotuumba, kwamba tufanye kazi kutoka wapi? Kutoka rohoni. Maana hata adui wote ambao wanakupinga wewe wanafanya kazi kutoka wapi? Kutoka rohoni. Na wao ulimwengu wa roho wanaujua kuliko sisi, lakini wakati umefika kanisa linatakiwa litembee katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia hapo. Inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Umenielewa? Ina maana dhambi zinaleta nini? Mauti. Na mauti ile inaanzia rohoni. Inaanzia wapi? Inaanzia rohoni. Vitu vyako haviwezi kubadilika mara ukitenda dhambi leo, hapana. Utaona kama neema inaendelea kuwepo kwa muda. Na hiyo ni dalili Mungu anakuambia kwamba kuna mambo ya kurekebisha. Utaona kuna mambo yanaenda, alafu baadaye itafika utaanza kuona unashuka kama nini? Unashuka kwa kasi. Inasema mauti yoyote inasababishwa na nini? Na dhambi. Na hili jambo linatakiwa tufundishe kanisani kwamba dhambi inaleta nini? Mauti. Na kama inaleta mauti, ina maana vitu vyako vyote vitafanya nini? Vitakufa. Na dalili kwamba pana mauti, dalili kwamba pana mauti mahala ulipo au maisha unayoishi, utaanza kuona vitu vyako vyote vinakufa, haviongezeki, hausongi mbele. Kuna mtu ananielewa? Lakini hiyo ni dalili kwamba pana dhambi mahala. Hiyo ni dalili. Kile unachogusa hakifanyi kazi, kile unachogusa hakiongezeki, kile unachogusa hakibarikiwi, neema inapotea. Hapa Paulo anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya nini? Ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho. Hapo ndo penye msingi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Ni roho. Roho yule atendaye kazi. Asili ya dhambi inatoka rohoni. Sawa? Inatoka rohoni, inatoka kwa shetani. Shetani ni roho. Lucifer ni roho, ni roho. Ina maana chochote ambacho kinaanza kwako kinaanzia rohoni. Kinaanzia kwenye mawazo, kinaanzia kwenye fikra, kabla ya kuchukua maamuzi ya kufanya nini? Ya kutenda. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Kabla ya kutenda. Na hapa katika kitabu hiki anachoongea Paulo, alikuwa anaongea kanisa, alikuwa hafanyi uinjilisti. Alikuwa hayuko kwenye crusade. Anawaambia watu wa kanisa kama anavyokuambia wewe. Kwa nini anawaambia hivi? Kwa sababu anajua kuna mambo wanatakiwa kuwa nayo na hawana. Kuna mtu ananielewa? Lakini alikuwa anazungumza nao kwamba mlitakiwa kuwa mahala fulani na hamko. Ina maana sababu kubwa inayofanya jambo hilo ni kwamba ni roho ya mfalme wa anga anayesababisha au analeta mawazo ya dhambi, fikra ya nini? Ya dhambi kwa mtu. Kuna mtu ananielewa? Lakini ina maana hauwezi kuishinda dhambi Mpaka uishi maisha ya roho katika Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini ndio maana imezungumzia roho yule wa uasi, roho anayesababisha mtu atende dhambi. Na jambo hili kanisani tu, watu wanaogopa kulihubiri, lakini ukweli watu lazima wafundishwe ukweli, wafanye mazoezi ya kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanye mazoezi ya kuwa nini? Watakatifu. Inasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, na bila huo utakatifu hakuna atakayemwona nani? Atakayemwona Mungu. Hakuna hata mmoja atakayemwona nani? Atakayemwona Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ninazungumzia ulimwengu wa roho. Ukiwa na nguvu rohoni, huwezi kutenda dhambi, huwezi kumkosea Mungu. Ndio maana Daudi alisema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kuna mtu ananielewa? Lakini Daudi alijua siri hii, akasema, Mungu, neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikufanye nini? Nisikutende dhambi. Maana Daudi anajua madhara ya dhambi. Kanisani tunaweza tukazungumzia kitu tu, mafanikio, mafanikio yanakujaje? Ni mpaka tuwe watakatifu, ni mpaka tuishi kama Mungu alivyoishi, kama Yesu alivyoishi. Ni lazima tuwe waombaji kama Yesu alivyokuwa naomba. Lazima tujifunze kama sisi ni Wakristo, maana yake ni wafuasi wa nani? Kama ni Wakristo ni wafuasi wa nani? Wa Kristo. Na ikiwa ni wafuasi wa Kristo, lazima tuishi maisha aliyoishi Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna kucompromise, hakuna ujanja ujanja. Ni lazima tufike tukamilishwe katika utakatifu, tuishi kama Kristo alivyoweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaishije katika ulimwengu wa roho kwa kutumia akili zetu? Labda niseme hivi, mwanadamu siku zote yuko rohoni. Siku zote uko rohoni. Aidha uko rohoni katika upande wa dhambi au uko rohoni katika upande wa Kristo. Hakuna mwanadamu, tukisema mwili maana yake ni tafasiri kwamba tumeachana na Mungu, tuko na devil. Maana yake uko rohoni tu, kwa sababu kila asili ya mambo mabaya yanatoka nini? Yanatoka rohoni. Umenielewa? Umenielewa? Hakuna mwanadamu anayekaa katikati. Na ndio maana Paulo, ukisoma, nilikuwa nasoma kitabu cha Waefeso na vitabu vingine, Paulo amekemea dhambi kila mahala. Ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Anazungumza na Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Nani amewaloga? Nani amewafanya kuwa wajinga? Ni nani? Kwa sababu mmeanza kuishi rohoni, sasa mnakamilishwa kwenye nini? Kwenye mwili. Mmekuwa na mazoea, mmemzoea Yesu, mmemfanya kama klabu. Hapana, tunatakiwa kumwogopa Mungu kama unavyoogopa chochote. Unatakiwa umuogope Mungu, ujue Mungu akisema jambo amesema, na uogope kuingia katika hukumu yake. Uogope, uogope, ufike mahala useme Mungu, ninakuheshimu, ninakuhofu, ninakuogopa. Wacha mazoea, usiweke mazoea mbele ya Mungu. Watu wamemzoea Mungu kama shangazi yao. Wanakuja kanisani, anaimba, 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 akienda na maisha mengine. Nisikilize vizuri. Je, hauchukii maisha unayoishi? Huchukii umaskini unaoishi nao? Je, huchukii kushinda kwako? Kama unachukia utasema, Mungu, ninaanza leo kulifuata neno lako, maana sitaki kuishi katika ulimwengu huu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifikia hali hiyo, utakuwa watu watakuhofu, wabaya wakifanya jambo halikupati, wachawi wakiroga hawakupati, wakikutengenezea hasara haikupati, magonjwa yanaondoka. Maana alipo Roho Mtakatifu magonjwa hayakai, alipo Roho Mtakatifu umaskini haukai, alipo Roho Mtakatifu laana haikai. Unakuwa mtawala. Unarudi katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, nendeni mkazae na kuongezeka, kutiisha na kutawala. Unatembea kama mtawala katika jina la Yesu Kristo. Imefika mahala, nisikilize vizuri, imefika mahala vijana muige mfano wa Yusufu. Kulikuwa na vijana watakatifu, nani amekwambia? Kina Shadraka, kina Abednego walikuwa ni vijana, lakini waliishi maisha ya utakatifu. Daudi aliishi maisha ya utakatifu mpaka akapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Anayekwambia kwamba duniani hakuna utakatifu ni muongo. Kama Yesu amesema kuna utakatifu, utakatifu upo. Lazima tufate neno la Mungu na tuamini hivyo, utakatifu upo na inawezekana.
Ukiamua inawezekana. Tuachane na injili za kipuuzi ya kusema tumeokolewa kwa neema, lakini Biblia inasema neema inakukataza kufanya ubaya. Ina maana ukiokoka, maana yake usirudie dhambi uliyoifanya. Huwezi ukaokoka ukawa unaanguka kwenye dhambi ile ile, unakuja unapiga maombi hapa, unapoteza muda. Kama ulikuwa mzinifu, ulizini zamani, ukiokoka uzinifu hakuna tena. Ukiokoka hakuna tamaa. Ukiokoka, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ni wakati wa kanisa kushinda katika kila nyanja. Na tutashindaje? Lazima tuishi maisha ya Kristo alivyoishi. Ndio. Nasikia watu, oh, hakuna kuokoka. Nani amekwambia? Umetaka. Umetaka. Kwa sababu dhambi bado tamu. Bado nini? Tamu. Bado una enjoy, bado unaisikia, ukifanya unasikia raha. Ndio maana unataka kujustify. Unataka kuhalalisha. Mwana wa Mungu, Mungu akisema jambo lina faida kwako, mwambie Mungu akusaidie kuanzia leo kwamba Mungu nisaidie niishi maisha ya utakatifu na nione baraka zangu kwa jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nasema ni wakati wa kanisa kutawala, ni wakati wa kanisa kuinuliwa, ni wakati watu waliookoka kuwa na biashara kubwa, watu waliokoka kuwa na kazi nzuri, watu waliokoka kuwa na afya, na watu wamuone Mungu wetu. Sisi tuwe mashahidi kama Luka anavyosema, sisi ni mashahidi wa ile neema, ni mashahidi wa ile neema ya Kristo. Sisi ni mashahidi wa baraka, ni mashahidi wa uponyaji. Ni wakati wewe uwe barua, uwe bango, ukipita wamuone Kristo, wamuone Yesu. Oh, hallelujah. Ninajua wakati umefika. Najua wakati, ninajua kwamba kuna mabinti hapa Mungu anaenda kuwajaza na Roho Mtakatifu. Ni watu watakuwa washindi, watageuza mabinti wengi kuja kwa Kristo. Maana wewe umewekwa kuwa mtumishi wa Mungu, wewe utakuwa ni chanzo cha kuwaleta mabinti mengine. Wakisema kwamba haiwezekani, unawaambia niangalieni mimi na Kristo, ni binti kama nyinyi, ninatembea kwenye utakatifu, sijapungukiwa kitu chochote, nimejazwa na Roho Mtakatifu, Mungu yuko pamoja nami. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Ndio. Paulo anasema sasa tuzisitubie dhambi zisizo na matunda. Tusikae tunatubia dhambi zisizo na matunda. Huwezi ukawa unaanguka anguka hapa kila siku, unakuja unalia na machozi na mafua yako. No, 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 no. Ni wakati wa kubadilisha mwelekeo, ni wakati wa kupata direction nyingine, ni wakati wa kusonga mbele. Tusisitubie dhambi ambazo hazina nini? Hazina maana. Ni wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati ambapo kuna mabinti watainuliwa kama Esther. Esther alikuwa ametulia, amekaa kule, akakumbukwa, akawa nini? Mke wa mfalme. Ninajua kuna mabinti hapa Mungu atawakumbuka, atawainua juu, mtakuwa ushuhuda kwa watu. Kuna kina mama hapa Mungu anaenda kuwainua na kuwakumbuka, mtakuwa ushuhuda kwa watu, watu watajifunza kwenu, watamjua Kristo. Kuna kina baba hapa watakuwa ushuhuda, watu watajifunza kwenu. Ni wakati wa kanisa kuinuliwa. Tunaona hata uasi umeanzia rohoni.
Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Sikiliza vizuri. Chini ya nani hapo? Chini ya Yesu Kristo. Umeweka vitu vyote chini ya Ndio.
nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake, hakusaza kitu kisichowekwa chini yake.
ndio
Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake.
Sikiliza, anasema lakini sasa hatujaona vitu vyote kuwekwa. Anasema umeweka vitu vyote chini ya nini? Ya nyayo zake, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake, ambaye ni nani? Ni Kristo. Vitu vyote viko chini ya nani? Ya Kristo. Viko katika utawala wa nani? Wa Yesu Kristo. Viko katika utawala wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini Paulo anasema hivi, lakini sasa bado nyinyi waumini walokole, sawa? Bado wewe mlokole, sawa? Bado wewe mlokole unayekuja kanisani, sawa? Inasema haujaona vitu vyote kutiwa chini yake.
Wewe hujaona. Wewe hujafanya nini? Lakini neno linasema kwamba vitu vyote viko chini ya nani? Ya Kristo. Na vitu vyote havijasazwa, viko chini ya nani? Ya Kristo. Lakini kanisa mpaka sasa halijaona. Kuna mtu ananielewa? Lakini kanisa sasa mpaka halijafanya nini? Halijaona vitu vyote kuwekwa chini yake, lakini neno linasema vitu vyote vimewekwa chini. Kwa nini vitu vyote viliwekwa chini ya Kristo? Hebu tuangalie maisha ya Kristo. Alikuja akazaliwa kwa unabii. Malaika Gabriel akaenda kwa Mariamu. Akazaliwa, akakua, akaishi maisha nini? Matakatifu. Umenielewa? Akajaribiwa, hakutenda nini? Dhambi. Alikuwa ni wa maombi, nasema asubuhi na mapema akaamka akaenda kufanya nini? Akaomba. Nisikilize vizuri. Wanafunzi wake wakati anaomba wamelala, akawaambia amkeni muombe ili kusudi msije mkaingia majaribuni. Amkeni muombe msije mkaingia nini? Majaribuni. Maana msipoomba mtajaribiwa na mtatenda nini? Dhambi. Na mkitenda dhambi mtarudi katika mstari huu, katika mstari huu kwamba mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi nini? Zenu. Mnarudi pale. Ina maana mnarudi kwenye laana ya Torati. Mnarudi kwenye laana ya nini? Ya Torati. Ina maana kama hauishi maisha ya Kristo, kama hauishi kama Kristo alivyoishi, vitu vyote haviwezi kuwekwa chini yako. Haviwezi kuwa katika mamlaka yako. Hata kama utakuja kanisani, utakuja kama mtu wa dini, lakini baraka za Kristo huwezi kuwa pamoja naye. Yeye anasema Kristo anamiliki. Ili kusudi tumiliki, lazima tuwe wafuasi wake, lazima tutende kama alivyotenda. Kama ni maombi, lazima tuombe kama alivyoomba. Kama ni neno, lazima tusome kama alivyosoma. Tukijaribiwa tusitende dhambi kama yeye ambavyo alijaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatuwezi kuwa hivyo, ni mpaka neno lake tuliweke ndani yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpaka sasa hamjaona vitu vyote kuwekwa chini kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa lakini? Kanisa lazima lisimame katika utakatifu. Na ukiwa mtakatifu usiwe na haraka ya kuona mambo yanakuwa. Kuwa mvumilivu mpaka Mungu akufikishe katika saa anayotaka ya kuinue. Uwe na imani na uvumilivu. Ukitaka haraka utaingizwa kwenye vitu ambavyo sivyo. Angalia ibada zetu. Ibada zetu zote zimefocus kwenye vitu. Ukitaka kubarikiwa lazima uwe na kitu. Tumegeuza tu kwamba tulikuwa tunabeba hirizi, sasa hivi hirizi tumeigeuza katika ustaarabu mwingine. Tuna hirizi zile zile lakini katika ustaarabu mwingine. Tunabeba vitu. Tumeanza kuabudu miungu mingine. Mungu anataka kanisa la watu watakatifu wenye imani, wenye kumwamini Mungu katika magumu, katika hali yoyote, wakiamini Mungu atatutoa. Mungu ukoo wangu ameubariki, hata kama pana vita, lakini najua Mungu ametangulia mbele yangu. Mingi Mungu anapigana kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Adui watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, hallelujah. Unaanza kuona rohoni kabla ya kuona kwenye macho. Unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante, maana unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah. Kwa nini vitu vyote havijawekwa chini ya wana wa Mungu? Kwa nini? Waebrania sura ya 2 mstari wa 5a.
Maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena.
Nisikilize. Hapa Paulo anasema kwamba kwa maana hajauweka chini ya malaika ule ulimwengu ujao. Sawa? Nisikilize vizuri. Hajauweka chini ya malaika ulimwengu ujao. Maana yake ulimwengu huu uko chini ya nini? Sijui kama mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Maana yake ulimwengu huu uko chini ya nani? Ya malaika. Lakini ujao hautakuwa chini ya malaika. Ujao, hebu nisomee katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Kabla sijahubiri.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Nisikilize vizuri.
Anaongelea ulimwengu ujao. Ulimwengu, nataka nikufungue macho hapa vizuri ndio utaelewa kwamba maana ulimwengu ujao haujawekwa chini ya nani? Ya malaika, uko chini ya Kristo. Uko chini ya nani? Ya Yesu Kristo. Ina maana uko chini yetu wanadamu. Ina maana ulimwengu huu tunaoishi uko chini ya nani? Ya malaika. Tukisema uko chini ya malaika, maana yake uko chini ya Lucifer, uko chini ya shetani. Ndio maana anaitwa Mungu wa ulimwengu. Sijui kama mtu ananielewa. Inasema kwamba ulimwengu ujao haukuwekwa chini ya malaika. Maana yake ulimwengu huu uko chini ya malaika. Shetani ni nini? Ni malaika, ni kerubi aliyopakwa nini? Alianguka, lakini bado ni malaika. Ulimwengu huu tulimkabidhi sisi kupitia Adam. Ina maana uko chini yake. Nisikilize vizuri. Ndio maana alipokuja kwa Yesu Kristo akasema, alipompeleka kule juu akasema, tazama hivi vyote nimefanya nini? Nimepewa, na mimi humpa ni mtakaye, ili kusudi nikupe, abudu usujudu mbele yangu. Ndipo Yesu akasema imeandikwa, anayestahili kuabudiwa ni nani? Tena nimwambia toka kwangu shetani, maana anayetakiwa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu. Ina maana hata Yesu hakumwambia kwamba haujapewa. Hakukataa. Hakukataa kwamba haujapewa. Ina maana ulimwengu ule uko chini ya Kristo, lakini huu bado uko chini ya roho ya Lucifer. Ndio maana Yesu akasema ili kusudi mshinde lazima mrudi katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu atakapowajilieni Roho Mtakatifu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi vitu vyote viwekwe chini, ni lazima kanisa limpokee Roho Mtakatifu, lazima ujazwe na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuishinda roho ya shetani. Unahitaji Roho Mtakatifu ili kusudi umiliki. Shetani huwezi kumtisha na maombi ya dini. Maana alimwambia Yesu kwamba hivi vitu ni vyangu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wewe unaomba kwa jina la Yesu, yeye alimfuata physically. Yuko naye man to man to man. Wewe unaomba kwa jina la Yesu, toka toka. Yeye alienda akamwambia Yesu, hivi ni vya kwangu. Sijui kama unanielewa lakini. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna watu ukiomba kwa jina Yesu toka, you know how, you know you have to know how to pray. Lazima ujue. Wewe unatoka haumuoni. Yeye alienda na Yesu akamwambia bana, hebu njoo tuongee. Hii dunia ni yako na utajiri ni wa kwangu. Ili kusudi nikupe, fanya nini? Sujudu, abudu. Maana yake ruuza nafsi yako kwa, na mimi nitakupa vitu vyote. Uza. Yesu alikataa. Akasema siwezi kuuza nafsi yangu na siwezi kukuabudu. Siwezi kukuabudu kwa sababu ya fedha, siwezi kuuza nafsi yangu kwa sababu ya utajiri. Nitakaa na Mungu wangu, akinipa au asinipe, nitaendelea kumwabudu, nitaendelea kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachohitaji sio pesa, unahitaji Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, pesa zitakufuata, maana yake unatawala. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na hana mshindani. Hana mshindani. Ukiwa na Roho Mtakatifu shetani atakusujudia. Ukiwa na Roho Mtakatifu mapepo yatakusujudia. Ukiwa na Roho Mtakatifu wachawi watasujudu. Ukiwa na Roho Mtakatifu kila aina ya vitu vitasujudu. Kuna mtu ananielewa? Biblia inasema baada ya Yesu kushinda majaribu alirudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nisikilize vizuri. Alirudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akatenda ishara na maajabu na miujiza isiyoweza kutamkika. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, maombi yako yanakuwa mafupi, lakini yana nguvu, yana majibu, yana matokeo katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kanisa umefika, lazima tuwe na matokeo. Oh, hallelujah. Kwani pamoja na kuokoka, kwa nini kazi unapata kwa shida? Kwa nini ukifungua genge la nyanya hauzi? Kwa nini ukipika mandazi huuzi? Na umeokoka? Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Umeomba kazi miaka mingi, mbona hujapata? Ni kwa sababu ulimwengu huu na vitu vyote bado viko chini ya jamaa. Ili kusudi vipate ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Ni lazima ujazwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Ili kusudi uvimiliki ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu utauza nafsi yako. Utaiuza.
Sababu ya shida utauza. Atakwambia unataka nikupe hela, fanya hivi. Unataka kutajirika. Ndio maana kuna watu wanatoa kafara watoto wao kwa sababu ya utajiri. Kuna watu wanatoa kafara wake zao ili kusudi watajirike. Kwa sababu gani? Ukiuza nafsi anakupa. Ukiuza anafanya nini? Labda nikwambie, shetani anatoa utajiri. Shetani anatoa nini? Shetani anatoa utajiri. Shetani anatoa pesa. Anatoa. Kuna mtu anaelewa lakini anakupa pesa. Ukiuza nafsi leo unabonge hapo, lakini ujue jehanamu. Sasa hebu niulize, kwani watu waliokoka si wana matajiri sana? Ina maana wanapewa na Mungu. Wanapewa na Mungu. Wanapewa na Mungu. Mungu anawapa. Anawapa. Si wana shekeli kuliko wewe. Kwa sababu gani? Uje kujiuliza. Pamoja na maombi yote hauna hela. Ujiulize ni kwa sababu gani hatujafikia mahala pa kuishi maisha ya nani? Ya Kristo. Hatujafikia mahala pa kukamilishwa. Hatujafikia mahala pa kutafuta utakatifu kama tunavyotafuta pesa. Ndio maana Biblia inasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Hebu tafuta utakatifu kama unavyotafuta pesa. Kama utamtafuta Mungu kama unavyotafuta pesa, au kama unavyosoma shule, unataka degree, unataka upasi mtihani, ninakwambia hakika utakuwa mtu mkubwa. Hakika Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulimwengu ujao haukuwekwa chini ya malaika. Ulimwengu huu uko chini ya Lucifer. Lakini ukiwa na Mungu bado utatawala. Kuna mtu anaelewa? Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu bado utafanya nini? Bado utatawala. Ina maana katika ulimwengu huu ili kusudi ufanikiwe lazima uishi kwa kanuni. Lazima uishi kwa nini? Kwa kanuni. Maana katika ulimwengu ujao hakuna sheria, kutakuwa hakuna dhambi. Hakuna nini? Hakuna dhambi. Umeambiwa hakuna bahari wala hakuna nini? Hakuna jua. Nuru ni Kristo. Hakuna majaribu. Yaani hata hamu ya dhambi haipo. Ina maana hapa kuna majaribu. Ili kusudi ushinde lazima uishi kwa nini? Kwa kanuni. Ndio maana Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Ni lazima uanze kufanya mazoezi ya nini? Ya utakatifu, ili kusudi uwe rohoni, uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika Yakobo. Twende katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Yakobo. Yakobo
Yakobo sura ya kwanza Mstari wa 21.
mstari wa 21. Ehe.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio.
Nisikilize vizuri. Huyu ni Yakobo, alikuwa ni mdogo wake na Yesu.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio.
Nisikilize vizuri. Hapa analiambia kanisa. Analiambia nini? Analiambia nini?
Kanisa.
Wekeni mbali uchafu wote na ubaya Na ubaya ufanye nini?
uzidio. Uzidio.
Ina maana kanisani bado na watu, si hukumu. Usinielewe vibaya. Sikuhukumu bali na kufundisha. Kwa nini? Na kufundisha ili kusudi ufikie ukamilifu wa nani? Wa Kristo. Na ukikubali kufundishwa, maana yake roho yako itaokolewa na zile vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua vitafanya nini? Vitaondoka. Endelea.
Na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani.
Neno lile lililopandwa halafu
ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ili kusudi ubaya uondoke na maovu yaondoke, lazima neno lipandwe ndani. Neno lipandwe ndani. Halafu likishapandwa ndani, ndipo roho yako inapofanya nini? Inavookolewa. Au unakuwa mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni ni namna hii. Ukisoma katika Joshua, labda nikusaidie. Unajua watu ukisema mtu wa rohoni unajiuliza sasa nitakuwaje mtu wa rohoni? Kuwa mtu wa rohoni ni namna hii. Mungu alimwambia Joshua, kitabu cha Torati hiki kisiondoke kinywani, kitafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanya nini? Utakapofanikiwa kwa kila jambo. Maana yake mtu wa rohoni, maneno ya Kristo yanatakiwa kuwa ndo mawazo yako kuanzia asubuhi mpaka, umeelewa? Lakini huo ndo umekuwa upande wa roho wa nani?
Wa Mungu. Ina maana mawazo yako kuanzia asubuhi mpaka jioni unatafakari ushindi, unatafakari neno, unamtafakari Kristo, na hauwezi kumtafakari ni mpaka neno lipandwe ndani, ni mpaka usome, ni mpaka au usikie unavyosikia, halafu igeuke kuwa mawazo yako. Na ndio maana anasema kwamba sasa lile neno lililopandwa ndani yenu litaziokoa roho zenu, kwa sababu litageuka kuwa mawazo yenu, itageuka kuwa fikra zako. Anasema ukifikia mahala hapo umekuwa mtawala na shetani anakuwa chini ya miguu yako, kwa sababu umeketishwa juu sana pamoja na Kristo kuliko wafalme, mamlaka na nguvu na majeshi ya mapepo. Unakuwa mtawala, unaamua hatima yako katika jina la Yesu Kristo. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kanisa kuwa watu wa rohoni. Kina baba na kina mama lazima tuwe watu wa rohoni. Tuna vitu vingi ambavyo Mungu ametuwekea, ni lazima tuvitawale, lazima tufanye nini? Tuvimiliki. Haiwezekani tukaishi maisha ya kuangalia ya kuangalia. Ni wakati wa kanisa umefika, lazima tufanye nini? Ni wakati wa kuwa rohoni.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.